69 Media exclusive update.
Mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, tunaenda kuzungumza mengi kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao hivi sasa unaendelea kuzungumzwa mdogo mdogo mpaka pale siku ya Jumamosi. Friji Bovu, habari yako?
Bana safi, mambo?
Poa, mzima wewe?
Vizuri?
Niko sawa sawa.
Nimefurahi kukuona.
Nimefurahi pia.
Umefurahi eh? Leta maneno.
Dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa? Simba wanajiandaa na kisasi.
Yes, Simba wana kisasi. Ni mechi nzuri yenye motivation kwa Simba. Motisha kwa Simba ni kubwa zaidi. Inawezekana kuliko Young Africans kwa sababu Yanga wachezaji wao wengi waliopo ni wale wale. Wameongezea zaidi katika eneo lao la ushambuliaji ambalo lilikuwa na changamoto tangu Fiston ameondoka, halijapata mtu sahihi, kwa maana walikuja hapo watu kina Joseph Gede, kina Hafidh Konkoni la wakashindwa kuweza kuonyesha kile kilicho bora, lakini sasa hivi wamewaleta watu pale. Ukijaribu kuona Yan Baleke ameshaingia tayari anaanza kucheza, Prince Dube pale, lakini pia Clement Mzize, wote wakiwa kwenye ule ubora. Katika eneo la shida kidogo ilikuwa ni eneo la ushambuliaji, lakini rest walikuwa wanafanya vizuri, lakini bado walikuwa wanashinda hata kama eneo hilo la ushambuliaji lilikuwa na changamoto, kwa sababu Aziz Ki msimu uliopita alikuwepo na bado yupo pia, yeye ndo aliofunga magoli mengi 20 plus, kwa maana alifunga goli 21. Kwa hiyo watu wenye kufahamu dabi Yanga pale wapo, kwa maana Max Nzengeli pia katika zile tano alifunga mbili, na kama unafahamu kuna faul alichezewa, ilikuwa apige yeye penalti, lakini akapewa Pacome Zouzoua. Ingewezekana angepiga hat-trick, hat-trick ambayo imeshindwa kabisa kutokea kwenye dabi, anayo mpaka sasa hivi King Abdallah King Kibadeni Mputa. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kwa upande wa Yanga wao wameizoea dabi, ingawa dabi haizoeleki kwa sababu wachezaji wao walikuwepo, hawana utofauti zaidi. Prince Dube ashawahi kuwafunga Simba akiwa Yanga, akiwa Azam FC, sijui naelewa vizuri. Lakini pia Pacome ndio hivyo ashawahi kuwafunga, Max ashafunga, ukiangalia Aziz Ki ashafunga. Kwa hiyo wale wote wameshapata hiyo test ya dabi, wanaijua hiyo dabi vizuri. Khalid Aucho bado yuko pale, muda yule pale. Hawana utofauti sana, tofauti labda ni Shadrack Boka ambaye anacheza kushoto, alikuwepo Lomalisa, Yao Kouassi alikuwepo. Kwa hiyo Yanga hawana utofauti. Issue iko kwa Simba ambao asilimia 80 hadi 90 wachezaji wao ni wapya. Kiacha wachezaji ambao wanaanza kikosi cha Simba sasa hivi wengi ni wapya. Ukiachana eneo la ulinzi ambalo ndio yuko pale Kapombe pamoja na Zimbwe na Che Malone Fondoh, wote wengine waliobaki utakuja kuona sasa ni wachezaji wapya wa kigeni, wa kigeni ndio wengi zaidi. Kwa hiyo wao hiyo test ya dabi waliipata kwenye ngao, ingawa ile ilikuwa ni ya kushtukiza, unajua. Wametoka kwenye pre-season, hawajakaa sana, wameenda kwenye mechi yao ile ya Simba Day dhidi ya APR. Mara baada ya hapo anakuja kwenye dabi, lakini wakaenda wakaonyesha ubora mkubwa sana. Yanga ambayo ilimpiga Kaizer Chiefs goli 4 kule Afrika Kusini, wakaenda kusimamishwa na Simba, wakaenda kushinda goli 1-0, tena kwa mbinde kweli kweli, lakini Simba akionekana bora sana katika mchezo ule. Sasa wanaenda kucheza na Simba namna gani? Simba ambayo kwenye ligi imeshafunga magoli ya kutosha mpaka sasa hivi ana goli 12, wameruhusu goli 2, sio? Wakiwa mpaka sasa hivi wana sare moja, Yanga wana sare yoyote. Yanga tayari wana mechi 4 zote wameshinda, wana clean sheet. Simba hawana clean sheet sasa hivi. Kwa hiyo motivation nyingine kwa Simba inayokuja, ukiachana hii ambayo nitaenda kuisema baadaye, motivation walionao ni ile sare ya Coastal Union. Ile ndio motivation. Yes. Ile ina faida kubwa sana na nafikiri kocha amefurahia, kocha wa Simba, kwa sababu amepata gia ya kuweza kuwapa wachezaji wake na amepata pia sababu ya kuongea na wachezaji wake vizuri kuliko ambavyo alikuwa anafanya kile kilicho bora mwanzo. Amempiga Tabora United, amempiga Fountain Gate, amempiga Azam FC, amempiga Dodoma Jiji, lakini anakuja kusumbuliwa na Coastal Union na bado mpira waliocheza ni wa kawaida. Kwa hiyo kila mchezaji anaenda kupewa dozi yake ambayo inamstahili, na naamini ndio dabi ambayo inaenda kuenda kubadilika kutokana na Simba namna ambavyo anaenda kuamka. Kingine Simba unajua alikuwa ameshapata mchoko, kuchoka. Hizi kucheza mfululizo siku tatu, inayofuata ni mechi. Yaani kila baada ya siku tatu wanafanya ile recovery, kuweka utimamu wa mwili, mazoezi, wanaingia kwenye mechi. Wachezaji walishachoka. Lakini wamepata wiki karibia mbili za maandalizi kuelekea kwenye dabi. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema Simba wana hiyo advantage ya kupata muda wa mazoezi, lakini pia advantage nyingine ni namna ambavyo Coastal Union walienda kuwaonyesha madhaifu yao yako wapi kuelekea kwenye dabi. Musa Pinpin Kamara alijiamini sana. Alikuwa anatoka anaenda hadi eneo la central defenders. Yaani yeye anakuwa kama beki wa kati. Lakini ameshajua kwamba sasa ikipigwa tu, ikitupwa mshale watu wanafunga.
Ikipigwa tu counter attack anawekwa. Kwa hiyo lazima sasa hivi awe makini, atajua atatoka atarudi kwa wakati gani, sio? Shemalon na Abdulrazak Hamza sasa inabidi watakuwa na wao wameshapata somo kwamba timu ambapo inacheza low block, inacheza counter attack, tunapaswa kuwa vipi, tupande au tubaki? Wakupanda wote au inabidi tubaki? Kwa hiyo kila mmoja anajua majukumu yake. Na kingine ni kuhusiana na namna ambavyo wameongeza eneo lao la ushambuliaji. Walikuwa na Mukwala hajaonyesha ubora, wakawa na Fred Fungafunga wakaachana naye. Wamemleta Leonel Ateba. Ateba alianza kudhihirisha kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman. Alipofunga akaja akaonyesha ile mechi nyingine akafunga goli kali sana, ilikuwa dhidi ya Azam FC.
Ndio.
Si ndio?
Katika ligi kuu Tanzania bara.
Yes. Akaja akafunga goli zuri dhidi ya Al Ahli Tripoli. Dabi inaenda kuakisi ladha ya Simba na Al Ahli Tripoli, ndio mechi ambayo inaenda kuikuta kwenye dabi sasa.
Na Ateba amesema atafunga.
Ateba kusema anafunga, kwangu mimi namuunga mkono. Dabi lazima ichagize, upate striker ambaye anaweza kuongea na anaweza kufanya kazi yake. Kwa nini ufiche kama unaonyesha vitu bora uwanjani? Kwa nini ufiche kama umeshawahi kucheza mechi za kutosha huko? Amecheza Usmail yule. Kashacheza dabi kubwa, kashacheza hadi fainali ya kombe la shirikisho tena dhidi ya Yanga Afrika. Kwa hiyo kwake wala sio kitu kigeni. Sijui naelewa vizuri. Kwa hiyo yeye amezoea, na alichoenda kuongea ni kwamba mimi sitaki kujua kwamba wana beki bora wa ligi, sitaki kujua kwamba wana beki wa dunia. Mimi nachoamini ni kwenda kufunga. So ile kwanza inawa motivate wao Simba kwamba lazima jamani, Ateba amesema afunge, kama hatafunga tutafeli wote. Kwa hiyo lazima wachezaji watakuwa wana ile quick reaction, watakuwa na hiyo aggressive uwanjani, watakuwa wanapiga pasi kweli kweli, watakuwa na mwaga jasho kweli kweli ili Ateba afunge na Simba ishinde. So ile ndio kuwapa motivation maradufu na mazoezi yao yatakuwa mazuri, magumu zaidi kwa ajili ya kuwafesi Yanga. Lakini kingine, Yanga beki yao ni mbili, Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job. Unapocheza muda mrefu katika eneo hilo, kuna faida, either mwe bora mara zote au either muwe mmesomwa na wapinzani. Unaelewa?
Nakuelewa.
Kwamba kusomwa na wapinzani kwa maana wanajua style ya Job anachezaje. Tunajua style ya Bacca anachezaje. Bacca ni mdhaifu. Udhaifu wake uko eneo gani? Job ni udhaifu wake uko sehemu gani? Kwa hiyo striker kama Ateba inawezekana amefanya homework yake nzuri. Kwa sababu ukiangalia footwork yake ni nzuri. Kwanza jamaa liko limeenda hewani. Pili, energetic. Limeshiba, sijui unaelewa? Ana uwezo wa kutoka na watu wawili akapita, akafunga, ana uwezo wa kugeuka pale pale akapiga, ana uwezo wa kupiga kutoka mbali. Kwa hiyo ana huo uwezo, ndio maana anajigamba, sio? So iliwahi kutokea kwa Musa Mgosi, alishawahi kusema mimi nitawafunga Yanga, akaenda akafunga mbili. Kwa hiyo hatushangai kuona pia Ateba anaweza akawadhuru pia Yanga Afrika, lakini pia inawapa pia wake up call kwamba jamani, huyu jamaa amesema atatufunga, kwa hiyo lazima ameongezea pia umakini pia Yanga kwamba lazima tuwe makini, tule naye sahani moja. Sasa wakati unakula naye sahani moja, unaweza kufungwa na mtu mwingine. Kwa sababu wakati ninyi mnarundika kupambana na Ateba, linakuja huko limavambo linapiga kutoka mbali, au linakuja lianja lea huwa linatokea huko linapita na watu linaweka. Kwa hiyo kuna faida ili kutenganisha au kufanya separation ya wachezaji wa Yanga.
Lakini ukisikiliza afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe anasema wataingia katika dabi bila ya pressure hiyo.
Hawaingii na pressure kwa sababu wamedominate derby misimu mitatu, sio? Simba hajaokota chochote. Kwa hiyo wao wanaingia kama Yanga wanaingia kama first team, Simba anaingia kama underdog. Unajua hiyo underdog watu wengi ukisema wana ay, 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 underdog, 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 underdog.
Yaani underdog, yani kama umewadharau fulani, umewadogodesha.
Kama umewadogosha. Lakini underdog kwa maana kwamba timu ya pili, labda ukisema second team labda watu wanaweza kaelewa, lakini timu ya pili kwa sababu unaenda kutafuta matokeo. Yaani Yanga tayari wana matokeo. Matokeo kwa maana wana mechi tatu ambao wameshashinda, lakini pia wana hiyo quality, class ya wachezaji ni ile ile, mabadiliko ni machache, kocha ni yule yule wame maintain.
Shinda mbele ya Simba.
Simba wana wachezaji wapya, wao wenyewe wanajua sisi ni wapya. Tunaenda kuipata test ya ligi. Ile ilikuwa ni ngao. Sasa tunaenda kwenye test ya ligi kwenda kuonyesha zaidi kilicho bora. Tuna kocha mpya, tuna wachezaji wapya, tuna kila kitu kipya. Kwa wao wenyewe wachezaji wanajua hii wao wanaingia kama underdog, sio? Lakini ndio inaenda kuwapa nguvu. Siku zote underdog ana hatari ya kushinda. Yes.
Unaiona magoli
Yes, magoli naona. Simba naona kuna magoli watawafunga Yanga, naona Yanga pia watapata goli, magoli pia. Inaonekana hii dabi itakuwa na magoli, lakini kwa namna ambavyo wachezaji wataamka vizuri, either wa Simba anaweza akawa surprise Yanga hii game.
ikawa bonge moja la surprise.
Yes, inaweza ikawa surprise kwa sababu wana kila eneo, wana kila idara wamekamilika. Unajua shida kidogo ilikuwepo kwa Simba katika misimu miwili hadi mitatu.
Walikuwa na wachezaji ambao umri umeenda, wametumika sana na nini. Kwa hiyo walikuwa hawana wachezaji ambao wana uwezo wa kukimbia dakika 90 uwanjani bado wakahifadhi nishati ya kutosha. Sasa hivi wana wachezaji ambao wana uwezo wa kupambana na wamepata muda mzuri wa mazoezi, wa kupumzika pia, sio unaelewa? Kwa hiyo ni muda mzuri wa wao wenyewe kwenda kureshuffle. Naamini Yanga ubora wao ni ile kikosi ambacho wanacho ambacho hakijabadilika sana. Lakini Simba wanaingia kama timu ya pili. Timu ya pili siku zote inaingia kushindana. Hivyo niambie, Simba ni timu ya kumfunga Ahli mara kwa mara uwanja wa Mkapa? Yaani ukijaribu kuangalia uzito wa Ahli na Simba, why Simba anashinda kwenye uwanja wa Mkapa? Anamzidi Ahli kitu gani? Ahli ana kila kitu. Mchezaji mmoja na karibia bilioni 20 huko. Kina Percy Tau, kina Anthony Modeste, lakini anakuja pale wanafungwa na mnyama. Hashindi pale, akishinda labda ndio msimu uliopita kampasua, lakini huko kote analambwa tu na Simba. Wydad anapasuka, Orlando, Kaizer wanapasuka pale. Kaizer Chiefs sijui unaelewa?
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu timu inavyoingia kama timu ya pili Yes, wanakuwa na morali maradufu, yani upambanaji unakuwa mkubwa kabisa, tofauti na kucheza na timu za kawaida kama Coastal.
wanakuwa na ile morali.
Unacheza na Coastal unajua dakika 80 nitafunga tu, dakika 70 nitafunga, lakini mwisho wa siku ndio hivyo wanaondoka. Lakini unacheza dhidi ya Yanga lazima uwe aggressive, active kila wakati.
Utumiaji wa nafasi uwe ni mzuri.
Unapopata nafasi moja lazima utumie, nafasi mbili lazima utumie. Ikitokea unapata chance una miss, utaadhibiwa kwa sababu hazitokei mara kwa mara hizo nafasi. So to me, Simba wana motivation zaidi kuliko Yanga kwenye dabi. Simba wana motisha zaidi kuliko Yanga kwenye dabi kwa sababu wanaenda kuchukua, wanahitaji kwenda kurejesha ufalme, wanahitaji kwenda, na unajua ukimfunga Yanga unajitengenezea mazingira ya kwenda kuwa bingwa.
Bato ya viungo pale katikati itakuwaje?
Hii tunamaliza maswali yako. Bato ya viungo Debora Fernandes, Mudathir Yahya, Khalid Aucho, Kagoma, Okejepha, Ngoma. Naona dabi hii inaenda kumintroduce rasmi Debora Fernandes Mavambo. Tumeshamuona Khalid Aucho muda mrefu, na Khalid Aucho asipokuwa makini anaweza akapata kadi. Kwa sababu zamani kwa Simba alikuwa anaweza akatawala ile dimba kwa sababu wachezaji wa Simba wengi walikuwa wakiwa hawana mpira hawana huo ubora. Ila wakiwa na mpira utawaona bora. Sasa hivi wachezaji wa Simba wakiwa hawana mpira wanaenda kweli kweli kukaba, wanaenda kupambana kutafuta mipira. So to me dimba la Khalid Aucho, dimba la chini, dimba la kati lina kuingia matatizoni kwa sababu wachezaji Jean Charles huwa anakuja kuchukua mipira chini, Debora Fernandes Mavambo, sijui Kagoma, sijui Okejepha, wale wote wanao ubora kina Ngoma. Kwa hiyo naona pata chafuka, na wakikamatwa Yanga mfano Khalid Aucho na Mudathir Yahya, Yanga amepasuka kwa sababu hakutakuwepo na mtu ambaye ana disconnect na ana connect mbele. Kwa hiyo hao ndo maeneo muhimu. Kama Fadlu sasa hivi anasikiliza au Fadlu sasa hivi anafanyia kazi, lazima afanye kazi kwenye maeneo mawili. Eneo la kiungo pale namba 6 na kiungo namba 8. Ukikamata wale umemaliza shughuli.
Mafi shughuli.
Mafi shughuli wanasema, mafi shughuli.
69 Media exclusive update.